Zaidi ya habari.
Ni Julai 29 mwaka 2024. Karibu katika matangazo moja kwa moja ya mahojiano maalum na nguli wa habari nchini Tanzania aliyewahi kukipiga ITV, George Marato. Yuko ndani ya studio za nPoint na haya ni matangazo moja kwa moja yanayoruka kutokea Msasani jijini Dar es Salaam. Langu jina ni George Shirati, ama unaweza ukaniita George Waji, na mwenzangu hapa tutajaribu kugusia yale nyenzo mbalimbali, lakini mada kuu itakuwa ni umuhimu wa sekta ya habari nchini Tanzania. Ndio mada tutagusia, lakini pia tutagusia na joto la uchaguzi kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, ikiwa George Marato hivi sasa ameingia katika siasa. Kwa hiyo tutapata ulingo mkubwa wa kuzungumzia haya kiundani zaidi. George, habari za leo kaka?
Salama kabisa.
Habari ya siku nyingi?
Nzuri kabisa, habari za hapa?
Njema kabisa.
Ndio.
Mara ya mwisho nilikuwa ninakuona ukiripoti kutokea mkoani Mara, wakati huo ukikipiga pale ITV. Mwenendo wako katika matamshi ya kuripoti, kila mtu alikuwa anavutia sana, lakini tutakuja kuyagusia hayo zaidi. Kwanza tutagusia katika mada yetu umuhimu wa sekta ya habari nchini Tanzania. Unafikiri sekta ya habari ina umuhimu gani katika nchi yetu ya Tanzania, George?
Sekta ya habari nchini Tanzania ina umuhimu kwa maana kwamba sisi hapa wote bila habari hatuwezi kuishi.
Naam.
Kila kukicha hivi lazima uulize nini kimetokea. Kwa hiyo ndio unaona umuhimu wa sekta ya habari. Leo kila mtu ana simu ya mkononi, akishika simu tu anataka kuangalia nini kimetokea.
Ndio.
Kwa hiyo hapo ndio tunaona kama kuna msingi kwamba sekta ya habari ina umuhimu gani kwenye jamii.
Ndio.
Ndio.
Maendeleo sasa, wewe ni mtangazaji mkongwe ama mwandishi mkongwe, umeanza miaka ya nyuma hivi sasa takriban miaka 20 iliyopita, na bado uko katika tasnia hii japo umeingia katika siasa. Wakati wa nyuma ule na wakati wa sasa, maendeleo gani tumeweza kupiga hatua katika sekta hii ya habari?
Nchini Tanzania tuseme tumepiga hatua sana katika sekta ya habari. Kama unavyojua kwamba wakati ule wakati huo tulikuwa na chombo kimoja tu, Radio Tanzania.
Naam.
Na leo tukisema tuna vyombo vingapi leo? Tuna radio nyingi, tuna TV nyingi, tuna TV za mitandaoni nyingi. Kwa hiyo tunasema tumepiga hatua sana nchini Tanzania. Tofauti na wakati huo wakati ule wa awamu ya kwanza Mwalimu Nyerere, tofauti na sasa. Wakati ule hata kati vita vya Kagera vinatokea mwaka 1980, 1978, 79 mpaka 80, watu walikuwa wanaenda kusikiliza Radio Tanzania kwamba nini kinatokea huko. Na kuna watangazaji ambao tunawakumbuka kama wakina Ben Kiko, wakina nani. Ukisikia hivi Ben Kiko hivi unajua kuna vita, nini kimetokea huko. Lakini leo kila kitu kikitokea nchini Tanzania, Mheshimiwa Rais akihutubia, kila mtu ana uhuru kuchagua ni chombo gani akisikilize kwa ajili ya kusikiliza taarifa habari. Kwa hiyo tunajua kama maendeleo makubwa katika sekta ya habari yamekuwepo katika nchini Tanzania.
George Marato, umetumika katika sekta ya habari ukitumikia chombo cha habari cha ITV. Umefanya ITV miaka mingapi na kwa nini uliacha kazi ITV?
ITV nimefanya miaka mingi zaidi ya 20.
Ndio.
Nimefanya miaka zaidi ya 20 na nimekuwa ITV makao makuu, nimetoka ITV makao makuu nikawa niko mkoa wa Mara kwa kufanya kazi nchini kote.
Ndio.
Kwa maana kila nilipokuwa napata nafasi ya kwenda kufanya kazi nilikuwa nafanya kazi. Ndio. Kwa nini umeuliza kwamba kwa nini nilitoka ITV? Sikutoka ITV kwa kufukuzwa. Sikutoka ITV kwa jambo baya, na mpaka leo tuna mahusiano mazuri sana na ITV. Mahusiano mazuri sana. Kama unavyojua kwenye kazi zetu hizi na changamoto nyingi.
Ndio.
Na wakati mwingine mnapambana ukiwa huku, hakuna, kuna baadhi ya viongozi ambao wapendi wakati wote kusema sisi waandishi tuseme ukweli. Wakati mwingine tukisema ukweli hivi tunataka kuwa maadui. Sasa kuna mambo yalijitokeza katikati hapo, akafikia misuguano mikubwa, misuguano mikubwa, lakini mwisho wa siku tukasema misuguano imekwisha. Na mimi sababu niliamua kuingia kwenye siasa, nilijiunga na Chama cha Mapinduzi CCM kugombea nafasi mbalimbali za chama.
Ndio.
Na sera za ITV zilikuwa haziruhusu, kwa maana kuingia kwenye siasa basi unaachana na chombo hicho. Kwa hiyo na mimi ndivyo ilivyokuwa kwamba baada ya kuwa nimeingia kwenye siasa kugombea na nini, basi nikaachana na ITV. Kwa hiyo hakuna ugomvi wote ulitokea kati yangu na ITV mpaka leo.
Okay. Na pengine basi wakati umepewa taarifa ile ya baada ya kuingia katika siasa, umepewa barua maalum kwamba unatakiwa sasa usimame ITV. Ulikuwa katika hali gani Bwana George?
Sikuwa kwenye hali mbaya yoyote, sababu ni maamuzi nilifanya mie. Maamuzi nilikubali, nilifanya mimi mwenyewe kukubali kwamba naingia kwenye siasa. Kwa wakati huo niliingia kwenye siasa kwa maana kwa Chama cha Mapinduzi kugombea nafasi mbalimbali. Nimekuwa mwenyekiti wa CCM kata ya Mwisenge pale kwa miaka 5. Nimegombea nafasi za ujumbe mkutano mkuu taifa, mjumbe nafasi mbalimbali ndani ya CCM. Kwa hiyo kwa wakati ule kweli kwa busara tu kwenye tasnia nisingeweza kutenda haki kama ningeendelea kuwa ITV. Kwa ilikuwa ni lazima nitoke, nipishe niendelee na hiki nilichokichagua. Kwa hiyo hakuna kitu chochote ambacho kiliniumiza sababu niliamua mwenyewe. Na baada ya kutumikia kwenye nafasi zangu kwenye siasa huko, bado nimesema narudi kwenye tasnia. Ndio maana nasema sasa hivi nimeanzisha chombo changu mwenyewe cha TV ambacho Mungu akipenda mwezi ujao nategemea kukizindua.
Okay. Tusalie hapo hapo. Wakati fulani zilisikika taarifa mbalimbali kwamba umeshikiliwa na mambo kadha wa kadha yalisikika. Kwa mtazamaji ambaye anafuatilia na hafahamu situation iliyotokea, hili swala limekaje?
Ndio maana nimesema kwamba ukiwa kwenye tasnia huku na wakati mwingine kuna baadhi ya viongozi hawapendi waandishi kusema ukweli. Kwa hiyo ukiwa mikoani huku wakati mwingine kusema ukweli utatungiwa kila jambo. Utatungiwa kila jambo. Na mimi yaliyotokea huko na nilichokufanyiwa na mwisho wa siku mahakama ilinisafisha. Kwamba walinichafua kwa misingi ya kunufaika wao na hilo walilofanya, lakini mwisho wa siku mahakama ilinisafisha kwa kushinda hiyo kesi. Ndio.
Okay. Kwa hiyo ndio iliyotokea.
Ndio maana nimesema kwamba sisi waandishi wakati mwingine tukifanya kazi zetu huko kwa kusema ukweli. Kuna wakati Mheshimiwa Rais nadhani Mkapa kama sio Mkapa basi alikuwa Mheshimiwa Jakaya. Alihimiza sana wakuu wa wilaya kwenda vijijini kuhimiza maendeleo, kilimo na nini. Hata Mheshimiwa Magufuli enzi zake. Alitaka kwamba kutaka kusikia kwamba kuna njaa kwenye wilaya.
Naam.
Sasa maeneo ya Musoma, maeneo ya mkoa wa Mara kuna wilaya kama ya Musoma, wilaya ya Musoma ambayo kuna halmashauri mbili, halmashauri ya Musoma vijijini na manispaa ya Musoma. Sasa ukienda kule halmashauri ya Musoma mara nyingi wakati wa njaa wanakula maembe.
Sawa.
Wanakula maembe. Sasa ukienda kuandika habari ya namna hiyo kwamba umekuta wananchi wanakula maembe wana njaa, kwa hiyo kweli wananchi wana njaa. Kiongozi ambaye yuko pale DC hataki kusikia hiyo.
Ndio.
Sasa akija kuwajibishwa, akiwajibishwa unakuwa unajenga chuki kati ya madisi wengine waliobaki wakizani wewe ni adui ya wao.
Ndio.
Kwamba kila ukienda vijijini kwenda kusikiliza matatizo ya wananchi wewe ni adui ya wao. Hata RC ambaye yuko juu anaona kama mwisho wa siku utafanya na yeye aondoke. Kuna wakati mwingine chuki hizi ukiandika ukweli wakati mwingine unajenga chuki kati ya kiongozi na waandishi wa habari. Na usipojikomba kwao, kwa maana kunyenyekea kwao, kuwa mtu wa kuwasifia, lazima utayakumbana nayo yaliyonikumba mimi. Yani kama kwenye habari, kwenye tasnia ya habari huku, ukikubali kuwa mkweli kabisa yatakukuta tu. Yani gerezani ni kwako, kufunguliwa kesi kila siku hazitaisha kwako. Lakini ukiwa mtu wa kusifia utaonekana mtu wa kusifia, utakuwepo tu, sababu siku zote utaonekana kwamba upo na huja kushtakiwa, huja na wao, huja kuaruzana na kiongozi yoyote, mtu mwema kwa viongozi. Lakini mimi nilikubali wakati wote natumikia ITV, nilikubali kwamba niko tayari kwa lolote, lakini lazima niwatumikie wananchi. Kwa hiyo niliamua kwa lolote lile. Nakumbuka tuliwahi kutofautiana na aliyokuwa RC, sasa hivi ni marehemu Balozi Rugoye. Alikuwa mkuu wa mkoa wa Mara wakati ule wa enzi ya Mheshimiwa Mkapa. Niliandika habari moja ambayo hakuipenda. Na mimi nikasema mimi nitaandika. Niliachwa kwenye ziara kabisa, tulienda kwenye ziara akaniacha kwenye sababu nilikuwa kwenye msafara. Nikasema nitatafuta usafiri mwingine. Nilipanda kwenye aisi nirudi nyumbani. Nikaandika ile habari na nikawa ni chuki kabisa kabisa kati ya uongozi wa mkoa na mimi na viongozi wengine wote wa halmashauri. Waliambiwa wasinipe ushirikiano kwa sababu kuwa mkweli kwenda kuandika ukweli. Kama wananchi wana shida ya maji na mheshimiwa mkuu wa mkoa umefika, wananchi wamekupekea kwa mabango, wamesema hatuna maji, wewe unatuambia sisi tukirudi huku tukaandike kama kuna maji. Mimi hiyo nilikuwa sina. Kweli nilikuwa mkweli sana.
Na sio hii yenyewe ulioona juzi kwamba eti mimi nilipata shida hiyo ya kushtakiwa. Niliwahi kwenda wakati fulani kulitokea msiba wa aliokuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Wangwe, Chacha Wangwe. Ule msiba ulivyotokea kulikuwa na misuguano suguano ndani ya chama, wenyewe walikuwa wanajuana wenyewe jinsi ilivyokuwa. Tukaenda kwenye mazishi. Tulipokwenda kwenye mazishi ikatokea fujo kubwa sana. Fujo kubwa sana, wananchi kama vile wataka kumshambulia Mbowe. Sasa baada ya kutaka kumshambulia Mbowe, profesa wangu aliingilia kati kama mzee kuomba kwa ajili ya kutuliza ile hali iliyokuwa pale. Mimi fujo ilikuwa kubwa sababu tulikuwa na kina wenzangu akina Shabani Kisu, akina nani, tulikimbia wote kwenye msiba pale. Wakati mawe na yowe inapigwa pale Tarim, pale Nyerere huko kwenye kijijini kwao. Kijijini kwao kule. Sasa tulipokuja tuko njiani, nimepanda gari kwa sababu kila mtu kuna viongozi kina Profesa Sarungi alishindwa kujua gari alikuja nayo yuko wapi, alipanda kwenye gari ya mjomba anaye Kigachuma. Kila mtu alipanda kwenye gari aliyokuta mbele ndio aliyopanda. Hata gari yake alikuwa ajui iko sehemu gani. Baada ile vuruma ya kutokea pale.
Ndio.
Nikiwa njiani nikapigiwa simu na Mheshimiwa Zitto Kabwe. Akaniambia hiyo habari isiende. Hiyo ya Mbowe. Mimi nikasema habari lazima nipeleke. Habari lazima nipeleke. Kwa hiyo wakati huo sio kama sasa mnavyofanya habari mnatengeneza mara moja habari imeshakwenda. Wakati sisi unapiga picha, unatuma mkanda kutoka Musoma kuja Dar es Salaam. Mkanda ndio ufike ndio habari itengenezwe. Na mimi nikafanya hivyo, nikatafuta watu wangu maagu wazuri wa kukabidhi ule mkanda kama tape isipotee, ikafika Dar es Salaam. Hiyo habari ikaruka ITV. Iliporuka nilipata shida kweli. Kwanza wakaitisha kikao cha jukwaa la wahariri. Baadhi ya viongozi wakati huo wa jukwaa la wahariri wapo walienda mpaka kule wakina Kibanda, wakaona ukweli uliokuwepo wa jambo lile. Wakaona kama mimi nimeonewa, sababu mimi baada ya kutangaza ile habari niliambiwa nisimame kazi. Nikasimama kazi karibu mwezi mzima. Wakachunguza kuchunguza nini habari niliyoandika ni ya ukweli au ya uongo. Sababu karibuni vyombo vyote vilinunuliwa. Hakuna chombo kiliandika ile habari.
Ndio.
Lakini mimi niliandika hiyo habari. Basi bahati nzuri mzee Mengi aliniita, nilikuja mpaka hapa Dar es Salaam, nilikwenda nikakutana na mzee Mengi, nikampa ukweli wa hiyo habari ilivyokuwa. Nashukuru Mungu kwamba baada ya mzee Mengi kuelewa ukweli nilifunguliwa. ITV walinipa barua ya kurudi kazini, nikaendelea na kazi. Lakini hayo yote hayo ndio nakwambia matatizo unaokumbana nayo ukiwa mkweli. Na mimi nilishakubali kwamba kwenye mambo haya ya kuwatetea wananchi kwa lolote niko tayari. Kwa hiyo kwenye ukweli wangu wakati mwingine hivi unakuwa mbaya kwa watu wengine. Na wakati mwingine uko tayari kwa chochote kile kwa ajili ya kutetea ukweli wako. Kwa hiyo hayo nimekueleza kwa ufupi tu kwamba ukiwa kwenye tasnia ya habari wakati mwingine tunakumbana na mambo ya namna hiyo. Na kukumbana na mambo ya namna hiyo vitu vya kawaida tu kwenye maisha.
Sasa nataka tugusie kidogo, tupe kionjo kidogo wakati ule enzi zako zile ukitumikia ITV. Hebu sasa ndio huko mkoani Mara hapa, upo katika ziara ya Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akizindua mradi wa maji kutokea Rorya pale mkoani Mara. Hebu sasa ripoti hapo. Tupe kidogo, mtazamaji amemisi vitu vyako bana, vile wakati ule unakipiga pale ITV.
Kwa nini useme waziri mkuu? Kwa nini usiseme mtu mwingine?
Yoyote tu ambaye utajisikia wewe binafsi kumwelezea.
Unipa mtihani kweli kweli.
Tunataka tukumbuke enzi zako zile, nikiripoti kutokea mkoani Mara. Mtazamaji amezimisi bwana. Maana sasa umeingia katika ulingo mwingine wa kisiasa. Kuzisikia hizo ni nadra sana tena. Kwa sababu ulijizolea umaarufu mkubwa. Leo hata mtoto ukimsimamisha na kumwambia George Marato, anakufahamu.
Patie kidogo bwana kionjo.
Katika ziara hiyo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekagua na kuweka mawe ya msingi katika miradi mbalimbali ya maendeleo. Nikiripoti kutoka wilaya ya Tarime mkoani Mara, mimi ni George Marato wa GMTV.
Bwana, huyo ni George Marato, enzi zake hizo akitumikia ITV. Hivyo ndio vitu vyake bwana. Nafikiri umevimisi sana na leo umeweza kuvisikiliza.